Wachezaji wengi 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 ambao pia kabisa ambao wamekuwa maingizo mapya katika klabu hiyo ya Simba. Inakwenda kuleta matokeo gani zaidi kiungo kuelekea dabi ya Kariakoo?
Unapoongelea majina mengi ambayo yameapia ama yameingia kwenye msimu wa usajili, basi Simba ni timu ambayo imeingiza wachezaji wengi wapya karibia 15 dirisha hili la usajili. Maana yake ni nusu labda ya wachezaji ambao kwenye kalenda mashindano wanaweza wakashiriki mashindano. Kwa hiyo ingizo la wachezaji 15 tayari linaenda kuathiri kikosi chako cha msimu uliopita, kwa sababu it's obviously kupitia wachezaji wengi ambao wamewasajili wanaenda kuingia kwenye kikosi chako bila kujali ana experience ya hizo mechi ama vipi. Kwa hiyo naiona Simba ambayo ina Okejepha, Mavambo, Mutale au akina Kijili, Valentino Noma, Mashaka, wachezaji wengi. So hao wachezaji wote hawawezi kuanza wote kwa sababu kuna wachezaji 11 tu kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo inawezekana kwenye maingizo haya mapya tukaona wachezaji wengi kwenye kikosi cha Simba. Yaani hakitakuwa kitu cha kushangaza kwa sababu ukirejea msimu uliopita wachezaji ambao walikuwa ni wanaanza mara kwa mara kwa upande wa Simba ni hizi fullbacks, labda goalkeeper Fabrice Ngoma.
Ndio.
Mzamiru ilikuwa in out, lakini baada ya Mgunda kuja tukamuona akawa anacheza. Na Fred ambaye alicheza mechi ya dabi. Kwa hiyo hakuna namba kubwa ya wachezaji ambao walikuwa wanaanza msimu uliopita, kwa sababu tayari Simba ilishaondoa wachezaji wengi ambao walikuwa wanaanza msimu uliopita. Kwa mfano, ameondoka Inonga, ameondoka Kanuti, Chama, mchezaji gani mwingine, Saido, ambao hao wote ulikuwa unaona kwenye kikosi cha kwanza.
Saido Ntibazonkiza.
Kwa hiyo kama alikuwa Jobe, lakini alikuwa haanzi mara kwa mara.
Paul Job.
Kwa hiyo nilikuwa naongelea wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi muda mwingi alafu hawapo.
Wanaanza mara kwa mara.
Maana yake kuna maingizo tu mapya utayaona kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo namna ambavyo mwalimu atapanga kikosi ama nafasi za hao wachezaji kwenye hayo maeneo tofauti tofauti, ndio sisi tutakuja kupima kulinganisha na Yanga ambayo wanaenda kucheza naye kesho, namna ya ubora wa wachezaji wa Simba, namna ambavyo Yanga ilivyoimarika na jinsi gani ambavyo 90 wataweza kuzigawanya. Wao wanajua watazigawanya vipi, lakini kwenye mpira wa miguu kuna moments. Kuna wakati timu inaweza ikawa inakuja sana, nyingine imepoa, lakini kuna wakati mpira unabadilika. Kwa hiyo sina comment ambayo naweza nikasema labda mchezaji fulani anaweza akawaka kutokana nitakuwa nafanya utabiri ambao pengine ukawa sio kweli. Pengine huyo huyo mchezaji ambaye labda ninaweza nikammention sasa hivi kesho asianze.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.